Karibu katika sehemu ya 8 ya simulizi nzuri kabisa iitwayo Zaidi ya Maumivu. Sehemu ya 7 tuliishia kuona ya kwamba kwa sasa hivi Saidi hali yake imekuwa nzuri, na ulipita mwezi mmoja Saidi akiwa anaishi pale na akina Ibra anafurahia maisha, na siku zote bado Saidi alikuwa hajajua kwa nini akina Ibra wamemsaidia. Basi karibu tuendelee kufahamu mengi zaidi katika sehemu ya 8. Ninayekusimulia si mwingine ni mimi Lucas Lumbas kutoka Simulizi Mix. Siku moja akiwa amekaa mezani wanapata chakula, Ibra alianza kumpiga maswali ya kimtego Saidi ili aone Saidi anafikiria nini. Hivi bro, wewe unafikiria nini? Ibra, unamaanisha nini kuniuliza hivyo? Namaanisha kuhusu maisha yako na kazi, yaani umeplan nini Saidi? I say, mimi mwenyewe hata sielewi yani. Sasa Saidi, kuna kazi tunataka tukuajili, sijui upo tayari? Mimi nipo tayari kuwafanyia kazi yoyote ile, tena bure tu, kwa sababu saizi mmekuwa ni kama ndugu zangu. Basi mazungumzo yaliendelea. Akina Ibra walimsimulia historia yao kwa ufupi na malengo yao, na walimuelekeza kazi ambayo yeye atakuwa na dili nayo. Akina Ibra kazi yao ilianza kwenye lile dampo wanapomwonaga baba yake mdogo akiwa anafanya biashara. Siku hiyo walienda mtu tatu na ilikuwa ni usiku. Akina Ibra walikuwa wamebeba kamera na kamera waliokuwa nayo ilikuwa na uwezo mkubwa mno. Akina Ibra walifika maeneo ya dampo na siku hiyo hawakukuta mtu yoyote. I say, tuondoke bana, leo naona tumewakosa, ila ipo siku tutawabatisha tu. Ibra aliongea kwa hasira na wakaanza kurudi. Ile hawajafika mbali, waliona kuna gari zimefika pale. Kama kawaida zilikuwa gari tatu. Akina Ibra waligeuza na walifungua kamera na kuanza kurekodi kila kitu, na walikuwa wamejificha sehemu ambayo ingekuwa ni ngumu sana kwao kuonekana. Wale watu walizidi kufanya biashara yao na kuna vitu walikuwa wanabadilishana. Baada ya biashara hiyo, hao watu walianza kugeukana. Kama unavyojua biashara za magendo. Katika kuparangana ile, baba yake mdogo na Ibra alitoa shotgun na kumshuti yule kiongozi wa upande wa pili, na baada ya vurugu hizo wale watu walitawanyika, kila watu kivyao, na waliacha mwili wa mtu akiwa pale chini unavuja damu. Akina Ibra walimaliza kurekodi na walishuhudia kila kitu kilichotokea. Walisogea maeneo hayo na tukio la kuona mtu katapakaa damu kwa kupigwa risasi walikuwa wanalitazama, na alikuwa tayari amepoteza maisha. Ibra, hii sura kama kuna sehemu nimewahi kuiona ila sikumbuki ni wapi. Hadija alipoangalia sura ya mtu aliyepigwa risasi aligundua ile sura sio ngeni kwake, ila akina Ibra hawakufuatilia sana. Walichukua baadhi ya picha pale na kuondoka. Akina Ibra walipofika home walianza kuifanya kazi ile ya video na kuedit ili kazi ikae vizuri. Baada ya kama wiki moja kupita, akina Ibra walikuwa wamemaliza kuifanyia kazi ile video waliorekodi na walikuwa wameigawa vipande tofauti tofauti, na hapo walikuwa wameplan tayari kipi kinachofuata. Baada ya kama mwezi kupita, siku hiyo babake mdogo na Ibra alikuwa amekaa nyumbani kwake na familia yake ya mke na watoto wawili. Siku hiyo kuna video clip iliingia kwenye simu yake. Alipoifungua hakuamini macho yake. Yaani alishtuka mpaka watoto wake waligundua baba yao kashtuka. Maana hiyo video ilikuwa inamuonesha yeye akiwa anafanya mauaji, na hiyo video ilisindikizwa na caption. Ile caption iliandikwa hivi: kazi kwako, vigezo na masharti kuzingatiwa. Baba yake mdogo Ibra aliyekuwa anajulikana kama Baba T, kwa sababu mtoto wake mmoja alikuwa anaitwa Tito, aliingia chumbani huku akiwa anakuna kichwa. Baada ya kuingia chumbani, aliamua kuipigia ile namba iliyomtumia video. Ila ile anapiga simu ilionyesha kuanza kutoa maelekezo fulani hivi. Yaani ilianza kutoa sauti ambayo ilionekana kabisa ni sauti ambayo ilikuwa imesetiwa automatically. Maana hata alipojaribu kukata na kupiga tena ilifanya hivyo hivyo. Naam, tutazame upande wa Mama J. Huku kwa upande wa Mama J mambo yalikuwa ya moto, yani viti vilikuwa vikaliki, maana mambo yao yalikuwa yanaenda shagala bagala tu. Yani pesa imepotea kwenye mazingira ambayo haieleweki. Mara mtu wao kauawa na mzigo wao umepotea bila hata ya kuelewa nani kawafanyia hivyo.
Johnny, yani kwa uzembe ambao umeanza kuonyesha siku hizi, ni bora hata wewe unakaa nyumbani tu unaangalia TV. Haiwezekani unaibua pesa kizembe vile. Mama J alikuwa analaumu mwanae kupoteza zile shilingi milioni 300 kizembe. Mama, hiyo ni dharau ujue. Yaani mimi nikae nyumbani kuangalia TV kisa kosa moja nililofanya? Mbona Uncle Mandevu anafanya makosa kibao na hujawahi hata kumwambia hivyo? Juzi tu hapa akapoteza mzigo wote na akasababisha watu wetu kuuawa. Tena ameuawa kizembe sana, ila usemi au kwa kuwa ni kiburudisho chako. John naye alichafukwa, aliamua kuropoka. John, siku hizi naona tumeanza kuzoeana eh? Unaona mimi ni kama demu wako, si ndio? Yaani unaona kama mimi ni wale mademu zako ambao ni wanuka jasho eh? Mama J naye alitema shit, hakujali kama yule ni mwanae. Bosi, tayari wale wapuuzi wameshakamatwa. Mama J akiwa anabishana na mwanae alisikia Mandevu akiongea mara baada ya kuingia mle ndani. Ndiyo mkuu, wale wasenge waliokuja siku ile kurudisha simu hapa na kuondoka na pesa zetu wapo mikononi mwetu muda huu. Mandevu aliongea tena kwa mizuka. Safi sana Mandevu. Sasa hiyo ndio kazi, na hao mijusi hasira zote nilizonazo zinaenda kuwaishia wao. Mama J aliinuka kwenda chumbani kujiandaa ili aende huko walikotekwa hao wajinga. Mama J aliongozana na watu wake mpaka kwenye nyumba maalum ambayo walikuwa washaitenga kwa kazi maalum. Baada ya kufika, aliwaona vijana hao wawili wakiwa wamekaa chini wapo hoi kwa kipigo. Maskini, kumbe alikuwa Seki na Dega wameingia kwenye mikono ya Mama J, na sijui ilikuwaje mpaka wakakamatwa. Kama mnataka kuwa hai, ni bora tu mniambie ile simu mlitoa wapi na pesa zangu mnarudisha vipi? Mama J aliongea kwa ukali akiwaambia kina Seki, na muda huo anaongea alikuwa amembana Dega na mkasi kwenye sikio. Kwa maumivu aliyokuwa anayapata Dega, kwani kumkataa mtu shilingi ngapi bwana? Akina Dega ilibidi waanze kufunguka kila kitu na jinsi mpango mzima ulivyosukwa na nani aliyehusuka. Mama, unaona ni huyu huyu Adija yetu tunayemfahamu, umeona? Mimi nikwambia kabisa kwamba hawa kina Adija ndo atakuwa anafanya hivi, lakini ukawa unajitia tu bisha. John baada ya kusikia maelezo ya kina Seki ilibidi aanze kumtupia lawama mama yake, naye aliona ndo muda mwafaka wa kuoshea kwa mama yake kwa kumpa lawama. Haka katoto kameakanyaga, kumbe ndo kamekuwa kapuzi hivi. Mama J aliongea kwa kupaniki. Sasa nyi wapuzi, pesa zangu mnarudishaje? Hasira zilimpanda Mama J. Alianza kuwapa kipigo cha bila mpangilio wa kina Seki, na alikuwa anatumia liubao fulani hivi kuwatwangia, na alichokuwa anataka ni pesa zake. Mama, inatosha sasa. Utaua kabla hata hatujawafaidi. Cha kufanya hawa ndio tuwape kazi ya kuwakamatisha kina Adija. John ilibidi ampoze mama yake baada ya kuona anapiga ovyo ovyo tu. Tuwatumie kivipi sasa? Hebu nyosha maelekezo yako bana, mwana unaona hapa kama unanichanganya hivi. Mama J bado alikuwa moto. Mama, hao inabidi tuwape kazi maalum. Waende wakadanganya akina Adija ili waingie mikononi mwetu. Wewe siku zote mawazo yako hajawahi kuwa hai. Yaani wewe muda wote tu ni kufikiria ugoro tu. Sasa hawa wakikimbia unawapata vipi? Au ndio unawaza upande mmoja tu? Mama J na mwanae John, yani muda wote zilikuwa hivi kabisa. Kila mtu muda wote alikuwa anaona mwenzake anakosea. Mama, wewe ndio tatizo lako hilo sasa. Yaani hili wazo langu angetoa Mandevu ungeona yupo sahi. Ila nimetoa mimi unaona ni ugoro. John alilalamika baada ya kuona wazo lake linapuuzwa. Bosi, mimi naona tutumie wazo la John, na ili kuwafanya hawa watu wasikimbie tunawachoma ile sindano yetu. Maana hapa hawezi enda kokote, lazima arudi kuja kuchukua tiba yake, na wakipotelea huko huko wajue uhai wao ndo ushaenda na maji. Mandevu aliunga hoja wazo la John, ila aliboresha zaidi. Sasa wewe ndio umeongea pointi ya msingi, sio huyo mpuzi anatoa mawazo ya chooni tu. Mama J alimpongeza Mandevu kwa wazo lile. Mama, umeona? Umeona eh? Umeona nilivyokuambia? Yaani wewe upende siku zote mimi nitoe wazo. Yaani kile kile nilichopendekeza mimi umeikataa. Alafu Anko Mandevu kasema hivyo hivyo, yeye umempongeza. Mama, hebu acha roho mbaya bwana. John alishangaa wazo lile lile yeye kaambiwa ni ugoro. Kwa Mandevu wazo lile lile limesifiwa. Basi bwana. John, mwache bangi zako wewe naye. Kwa hiyo unaona mawazo yanafanana nayo?
Wewe umetaja mambo ya kuwachoma sindano, eh? Mbona unashindwa kutofautisha mkojo na maji? We mjinga, ndo maana shule ulifeli. Mama Jay alimchamba mwanae. Yaani John na mama yake ilikuwa ni furu kupingana kila muda. Basi walifanya kama walivyokubaliana. Baada ya kufanya kila kitu, akina Seki waliachiwa na walipewa maelekezo yote namna ya kufanya. Naam, tutazame huku upande wa kina Ibra. Akina Ibra wakiwa wametulia zao home, simu ya Hadija ilianza kuita, na Hadija alipoitazama ile namba ilikuwa ni ngeni kabisa. Hapo Hadija hakutaka kuipokea hiyo namba. We Saidi, hebu chukua hiyo namba nenda uangalie location napiga kutokea wapi. Hadija alimpa kazi Saidi, na hiyo ndio ilikuwa kazi kubwa ya Saidi. Yaani yeye alipewa kazi ya kudili na kompyuta tu, na kwenye kompyuta Saidi alikuwa moto wa kuotea mbali. Saidi alipoicheki ile namba aligundua inatokea eneo linaloitwa Bondeni, na hiyo sehemu ndo mara nyingi akina Seki walipenda kukutana na akina Ibra. Hadija alipoambiwa vile alipiga ile namba, ila anapiga alisikia sauti ya Seki kwenye simu. Hapo aliondoa shaka, alijua ni washikaji zake. Ah, we Seki, ina maana msharudi mjini? Hadija, ndio tusharudi bana, nyie leteni madili tupige. Du, basi poa, madili hapo mengi, muda wote kaeni tayari, tutawashtua tu. Vipi, kwa nini kesho msije pale kijiweni tuonane angalau hata tupeane hai, maana kitambo ise. Basi poa, msijali, kesho mapema tutakuwa hapo. Hayo yalikuwa ni maongezi ya Hadija na Seki kwenye simu. Kama walivyokubaliana, kina Hadija kesho yake mapema walichukua gari yao wanayoitumia na walianza kuelekea town, maana wao walikuwa wanakaa nje kidogo ya mji. Na siku hiyo hawakuvaa maijabu kama walivyokuwa wamezoeleka na akina Seki, bali walivaa sura zao za bandia. Akina Hadija walifika mjini na walipaki gari maeneo fulani barabarani na walianza kukata kwa miguu mitaa kuingia kule uswahilini, maana kule gari ilikuwa haliwezi kufika. Kabla akina Hadija hawajafika kwenye kile kijiwe chao, machale yalianza kumcheza Ibra, na Ibra alikuwa na uwezo fulani kiasi kwamba kukiwa na hatari mbele yake, miguu yake ilikuwa inakuwa mizito mno kama kafungwa mawe. Hadija, tugeuze na tubadilishe mwelekeo, maana huko tunakwenda naona hatari mbele yetu. Ibra aliongea kwa sauti ya chini chini. Kwa kuwa Hadija alikuwa tayari anaujua uwezo wa Ibra wa kunusa hatari, hakupinga hata kidogo. Alijua ni kweli hiyo sehemu anakoelekea sio salama kwao. Akina Ibra waligeuza na kuingia njia nyingine, na haraka walirudi kule walikoacha gari yao, lakini ila wanaondoa gari maeneo hayo walishuhudia gari za Mama J kama tatu zinatia timu maeneo hayo, na waliona njemba zinashuka zikiwa na haraka mno. Akina Ibra waliondoka na gari maeneo hayo moja kwa moja mpaka kule wanakokaa. Baada ya kufika walimpigia Seki na kumwambia wamepata dharura, hawatafika maeneo hayo kwa leo, labda siku nyingine. Huku kwa akina Seki mambo yalikuwa mabaya, maana walikuwa wanalaumiana na akina John kwamba wanazembea na kazi. Yaani nyinyi ni wapuuzi tu, eh? Mmepata ofa ya kuishi tena mnazembea na kazi, eh? Kwanza hebu tupeni hizo namba zao tujue location mahali walipo. John aliongea kwa hasira baada ya akina Seki kutoa taarifa ambayo haifurahishi. Akina John kwa kupitia kumtumia mtaalamu wao walijaribu kufuatilia namba zile za akina Hadija. Zile namba zilikuwa zinaonyesha huyo mtu yupo Marekani. Baada ya nusu saa zinasoma yupo China. Yaani zilikuwa zinabadilika badilika tu. Du, hawa watu inaonekana ni wataalamu wa IT na inabidi tumike nguvu ya ziada kuwajua walipo. Kwa uwezo wangu siwezi. Mtaalamu wa kina John alikubali show, maana alikuwa haelewi mchezo unachezeka vipi. Huku kwa kina Ibra nao ilibidi waitrack ile namba ya Seki kila sehemu ilipokuwa inaenda, wao wanaona, maana walikuwa washaanza kushtukia mchongo mzima. Ilipofika jioni walishangaa ile namba inasoma ipo maeneo nyumbani kwa kina John. Hapo waligundua mchezo mzima. Shit, kumbe wapuzi wanataka kutuuza eh? Sasa subiri tuonyeshe show. Ibra alikasirika baada ya kugundua mpango wa kina Seki na Majei. Basi maisha yaliendelea kama kawaida, huku akina Seki wakiwa wanabanwa na Majei wafanye jambo, nao akina Hadija walikuwa wanawapiga tu kalenda. Ilikuwa ni Jumapili asubuhi, akina Hadija walipoangalia location ya ile namba ya kina Seki waligundua wapo nyumbani kwa Majei. Hapo waliwapigia simu na kuambia wapo kijiweni kwao, kama vipi waje ili wapige story mbili tatu. Na siku hiyo akina Hadija walikuwa wamepanga kufanya jambo. Baada ya kina Seki kuambiwa hivyo, walimwambia Majei. Hapo Majei aliandaa jeshi lake na kupanga mpango mzima namna ya kufanya.
Ile akina Seki wanaondoka wakiwa wameongozana na akina John, huku nyuma kwa Majei kuna binti alifika na alikuwa anaonekana katoka kijini na alifika pale kwa nia ya kuomba kazi na aliruhusiwa kuingia kuonana na bosi. Majei alimtimua yule binti na kumwambia haajiri watu wachafu wachafu pale nyumbani kwake. Yule binti hakubisha, aliondoka. Ila kabla hajaondoka kuna unga aliutoa na kuupulizia Mama J. Mama J alianguka chini na kuzimia. Huyo binti alifanya kilichomleta mle ndani na kuondoka. Baada ya kama dakika 5 kupita, Mama J alishtuka na hakuona mtu mle ndani. Mama J hakuelewa mchezo uliofanyika na alipoenda kwenye room ya kureview na kuangalia nini kimefanyika, maana kamera muda wote huwa zinakuwa active. Mama J hakuona kitu chochote zaidi ya kuona yule binti aliyeingia mle ndani anatoka baada ya kumpulizia Mama J ule unga. Huyu mtoto mpuzi kweli. Nijua hata kuna kitu kaiba, kumbe mjinga tu. Na alidanganya kwamba mimi eti sijui ananiomba kazi, kumbe alinichukulia mimi poe na akaona mimi nakufa kizembezembe. Sasa huyu kayakanyaga, lazima nimtafute. Mama J alijiongelesha baada ya kukuta hakuna kitu chochote ambacho yule binti kafanya zaidi ya kumpulizia ule unga. Sasa akina Seki walifika kwenye kijiwe walipoahidiana kukutana na akina Ibra. Wakati muda huo akina John walikuwa wamejificha. Walifika maeneo hayo ila hawakuona mtu. Waliamua kupiga simu na baada ya kupokelewa akina Dija walisema wameondoka, kuna dharura imejitokeza, wafanye siku nyingine. Kwa mara nyingine akina Seki waliferi mpango wao, na akina John baada ya kupewa taarifa hizo walikasirika kweli, ila ndo hawakuwa na namna, ilibidi wageuze kurudi nyumbani. Sasa hebu kidogo tazama upande wa Justin. Justin baada ya kuachana na Adija na kuanza kufanya kazi pale kwenye hoteli, Justin alianza kujuana na watu mbalimbali, kwa sababu katika hoteli hiyo watu wengi wazito na maarufu walikuwa wanakuja kupumzika. Na Justin kipindi chote lengo lake lilikuwa ni kutoboa kimaisha kupitia kuipata ile flash disk na pete, maana hivyo ndivyo vilikuwa ni ufunguo wa utajiri kwake. Justin alihitaji pesa ili aweze kufanikisha mipango yake, na hicho kilimshawishi Justin kujiingiza katika shughuli za kuuza madawa ya kulevya. Na hiyo biashara ilimfanya Justin akawa mtu miongoni mwa watu, maana alikuwa ashaanza kuwa maarufu kwa sababu kazi zake alikuwa anafanya na watu wakubwa ambao wengine walikuwa ni viongozi wa nchi. Justin alikuwa ashaanza kujiweza kiuchumi kutokana na kazi aliyokuwa anaifanya, na alikuwa amejiajiri pamoja na kuajiri vijana na kufanya nao kazi. Justin akishirikiana na baadhi ya viongozi wa serikali alianza kuifanyia kazi ile frashi. Siku moja Justin akiwa anaiangalia ile frashi na pete, alikuwa anacheka mwenyewe tu. Yaani miaka yote hiyo nimeishi nikiwa kama kichaa, kisa hii frashi na pete, halafu leo eti nifanye uzembe? Lazima nifanikishe kwanza hili, halafu mambo ya visasi na kushughulika na wabaya wangu yatafuata baadaye. Hayo ni miongoni mwa maneno ambayo Justin alikuwa akijisemea akiwa ametulia zake, na Justin alikumbuka mengi sana. Na katika kipindi chote alichoishi maisha ya ukichaa, Justin alikuwa amegundua vitu vingi mno. Justin alikuwa anazijua siri nyingi mno za watu kwenye mji huo, na zingine alikuwa anazipotezea. Ndio maana hata baada ya Justin kuanza kuishi maisha ya kawaida, ilikuwa sio ngumu kwake kupitia ama kupita njia anazotaka yeye, kwa sababu wahuni wote wa mji alikuwa anawajua, wafanyabiashara haramu wote wa mji alikuwa anawajua pia. Basi turudi huku kwenye upande wa kina Ibra. Huku nyumbani kwa kina Ibra walikuwa wametulia kwenye kompyuta, walikuwa wanaangalia kila kitu kinachoendelea pale nyumbani kwa Majei. Hadija, huu uzembe, yani we kamera uliweka tu sebleni baada ya kuweka mpaka chumbani? Yani aise hapa ulizembea kabisa. Ibra alikuwa anamlaumu Hadija. Hapa tunagundua kwamba kumbe binti aliyeenda siku ile kwa Majei kuomba kazi alikuwa ni Hadija, na dhumuni lake la kwenda pale ilikuwa ni kutegesha kamera kwenye ile nyumba ya Majei. Ibra, nishukuru kwa hicho kidogo nilichofanya. Wewe unaona kujiamini kuingia kwenye ule mjengo ni kitu chepesi eh? Hadija naye alijitetea. Wakiwa wanabishana huku wanaangalia kompyuta, waliona kwenye ile nyumba Majei kuna mgeni anaingia na briefcase, na alikuwa ameongozana na vijana kama watano hivi. Yule mtu alikaribishwa na kukaa. Baada ya hapo, Majei naye alituma kijana wake chumbani kuchukua briefcase na alikuja nayo pale. Yule mgeni walibadilishana briefcase na Majei.
Yule mtu alifungua ile briefcase na kutoa paketi moja. Kumbe yalikuwa ni madawa ya kulevya aina ya cocaine. Akina Ibra walishtuka kuona hivyo. Na inaonekana yule mgeni alikuwa ni mtu wa karibu wa Majei kwa jinsi akina Ibra walivyokuwa wanaona, maana wao walikuwa wanaona tu, ila walikuwa hawasikii kile kinaongelewa. Kabla akina Ibra hawajashuhudia hadi mwisho, ghafla kamera iliacha kurekodi. Tena ikamesababisha kompyuta akina Ibra kuonyesha giza tu. Vipi tena? Ibra alishtuka baada ya kuona wameacha kuona tukio. Ah, hawa watu watakuwa wameshtukia hii kamera, maana kwa inavyoonekana kuna mtu kaitoa. Saidi kwa utaalamu wake aligundua ile kamera imetolewa. Duh, we Adija, kwani uliweka wapi mpaka ikaonekana? Ah, mimi niliweka tu juu ya skrini. Ujue siku hiyo nilikuwa naogopa sana. Ah, yani wewe uzembe, yani wewe ni uzembe, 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 uzembe. Yaani ndio maana wameiona haraka. Ibra alikuwa anamlaumu sana Adija. Ah, Saidi vipi lakini? Si hicho kipande kifupi tulichoona si umeshakirekodi? Ndiyo, kila kitu kipo kwenye mstari. Basi wakina Ibra waliendelea na maisha huku akiwa na mipango kede kede. Hivi Ibra, ushaangalia kwenye ile akaunti tuliyoifungua? Baba yako mdogo katia pesa au ndo ile video tuliyomtumia haikumwogopesha? Hadija alimuuliza siku moja Ibra akiwa wamekaa wanacheza PS. Ah, nitaangalia jioni, maana jana ilikuwa bado, na kizidi kujitia mbabe yajayo yanafurahisha, wewe subiri tu. Yaani raundi hii lazima wote wafilisike. Zilipita kama siku mbili hivi. Ilikuwa siku ya Jumapili, baba yake mdogo na Ibra akiwa kanisani, kuna ujumbe uliingia kwenye simu yake ukisomeka: unajitia muuni eh? Na kwa akili zako ndogo unaenda kanisani kumkebea hadi Mwenyezi Mungu? Sasa ifike jioni hujatekeleza. Yajayo yanafurahisha. Baada ya baba yake mdogo Ibra kusoma ujumbe ule, alitoka kanisani bila hata kumwaga mkewe. Alikuwa kachanganyikiwa na alikuwa haelewi nani anamchezea mchezo mchafu. Baba T alifika kwake akiwa na hema kwa nguvu. Alitulia kwenye sofa akiwa haelewi nini cha kufanya. Ili hajakaa sawa, kuna video clip iliingia kwenye simu yake. Hiyo video clip ilikuwa ikimuonyesha yeye akiwa na mwanafunzi ndani ya gari wanafanya ufuska, na haelewi hiyo video ilikuwaje mpaka ikarekodiwa. Maana siku hiyo kwenye gari walikuwa wawili tu, yeye na huyo mchepuko wake ambaye alikuwa ni mwanafunzi. Hapo baba yake mdogo na Ibra ndo alizidi kuchanganyikiwa, na jasho jembamba lilikuwa lishaanza kumtoka. Na akiwa hajakaa sawa, ujumbe mwingine uliingia uliosomeka hivi: kazi kwako, haitakiwi ifike kesho, fanya kama tulivyokuambia, yajayo yanafurahisha. Baba T alichanganyikiwa, yaani aliona simu yake ya moto kabisa. Alijaribu kupiga ile namba, yalikuwa ni yale yale. Ilikuwa inapokelewa automatically na inatoa maelekezo namna ya kufanya. Hawa nitawakamata tu, wanajitia ukichaa, we subiri. Baba T alijisemea kwa hasira. Alichukua ufunguo wa gari na kuondoka. Alienda moja kwa moja mpaka kwa mtaalamu wa kucheza na kompyuta. Alimwelekeza kwamba anaomba asaidiwe kujua location ya ile namba inayomsumbua. Yule mtaalamu ambaye ndo alikuwa anaaminika mji wote alifanya kila njia anayojua kuangalia location na ile namba, ila hakufanikiwa, maana location ya ile namba ilikuwa ina change kila baada ya dakika moja. Bosi, hawa tunaonekana wameajiri mtaalamu wa mambo ya IT toka nje. Maana kwa utaalamu nilionao sioni kama huyo IT wao ni wa hapa hapa nchini kwetu. Yule mtaalamu alijitetea kinamna baada ya kushindwa kazi. Mzee, we niambie, umeshindwa kazi ama mbona una maneno mengi? Baba T alikuwa kapaniki, maana alikuwa anaona hayo mambo yanaenda kumtokea puani. Baada ya kuambiwa na mtaalamu huyo wa IT kwamba imeshindikana, jamaa airudi nyumbani, na alipofika alipitiliza chumbani, alikuwa hataki mazoea na mtu. Haiwezekani watumie milioni 100 kizembe hivi, tena watu ambao hata siwajui. Akiwa amejilaza kitandani, alikuwa anajisemesha mwenyewe tena kwa hasira. Ilifika kesho yake huku Baba T akiwa hajatekeleza kile alichoambiwa, na alifanya hivyo ili aone atafanya nini. Ulifika muda wa chakula cha mchana. Baba T alienda kwenye meza ya chakula, ila siku hiyo hakukuta chakula, na alipoenda jikoni alikuta mke wake na watoto wake wamekaa huko jikoni wanakula. Hey, kwa hiyo Mati, siku hizi dining ndio imehamia jikoni ama?
Alimuuliza mke wake kwa hasira iliyochanganyikana na njaa. Mke wake alikaa kimya bila hata kujibu. Kwa hasira alizokuwa nazo mke wake, alichukua maziwa yaliyokuwa yamejaa kwenye jagi na kumwagia mmewe. Hadi hapo Baba T alikuwa hajui sababu nini. Yeye pasipa kuuliza alianza kumchezesha kichapo mke wake. Jamaa alipiga kwa hasira mpaka mke wake akazimia. Na baada ya hapo Baba T alitoka na kwenda kutulia kwenye pabu fulani hivi ambayo alikuwa anapenda kwenda kutulia hapo. Ila akiwa amekaa aliona watu wengi wanamwangalia alafu anacheka. Jamaa aliwapuuzia. Aliamua kuchukua simu yake ili walau acheze game kupoteza mawazo. Na simu yake tokea asubuhi alikuwa amezima kuepusha usumbufu. Ile anafungua tu simu, SMS zilianza kutiririka. Hakuelewa siku hiyo imekuwaje, maana sio kawaida kutumiwa SMS vile. Alipoanza kusoma zile SMS, miongoni mwa SMS iliandikwa hivi: mtumishi, umetuzairisha sana. Na alipoangalia namba iliyokuwa imetuma ilikuwa ni namba ya mchungaji wake. Hapo mwamba kitu cha hatari kilianza kugonga kwenye kichwa chake. Aliingia kwenye social media, ila anafungua alikutana video yake yeye na mwanafunzi wakiwa wanafanya yao kwenye gari. Na video hiyo kwa muda huo ndo ilikuwa namba 1 on trending. Du, jamaa alichoka na alianza kuona aibu pale pub. Na alikumbuka kile kitu kimetokea nyumbani na mke wake aligundua kumbe hii ndo sababu, na alijiona ni mkosaji kweli. Jamaa aliamua kurudi nyumbani ili akamtulize mke wake. Alipofika alikuta sio mke wake wala watoto ambao wapo pale nyumbani. Alikutana tu na barua mezani. Tusitafutane, uendelee na stari zako. Barua ilisomeka hivyo. Jamaa alichanganyikiwa. Moja ilikuwa haikai wala mbili haisogei. Jioni ilifika, aliita vijana wake wote ambao huwa anafanya nao kazi akiwemo na Cobra, na alikuwa anataka washauriane nini wafanye kuhusu hilo. Bosi, mimi naona hao watu tuambie tukutane sehemu fulani tuwape mzigo wanaotaka ili wakija tuwakamate kiulaini. Cobra alitoa wazo. Da, Cobra, ni wazo zuri, ila ugumu unakuja namna kuwapata hawa watu, maana namba wanayoitumia nikipiga na reply automatically, na pia nikituma SMS inafanya hivyo hivyo mpaka nashindwa kuelewa. Baba T alikuwa anaongea huku analia, yani ule ubebe wote ulikuwa umekwisha. Ujue bosi, jinsi unavyozidi kuwachelewesha ndo madhara yanakuwa makubwa. Ona hii leo sasa unatafutwa na serikali kwa kutembea na mwanafunzi. Na je, wakisambaza hiyo clip ya wewe ukiwa unafanya mauaji, unajua nini kitatokea? Maana hapo sio serikali tu itakayokuwa inakutafuta, mpaka mama J atakutafuta, maana ulimuua mtu wake. Sasa hapa mimi naona tuwape kile wanachotaka. Kuna mwingine alitoa ushauri. Hapo wote walikubaliana kwamba watekeleze kile wanachoambiwa, huku wakiwa wanafanya mpango wa kuwatafuta hao watu. Upande wa kina Ibra mipango ilikuwa inaendelea, na wenyewe walikuwa wanadili na kompyuta tu. Na uzuri walikuwa na mtaalamu wa kompyuta. Siku hiyo akiwa amekaa mtu tatu kwenye mitambo yao, mara ujumbe uliingia kuonyesha kwamba kwenye akaunti yao ya benki ambayo imefunguliwa kwa kazi maalum kuna kiasi cha pesa kimeingia. Sasa bwana Saidi, kama tulivyokubaliana, unaona hii namba ya akaunti iliyotutumia pesa eh? Fanya mpango idukue hii akaunti. Alikuwa ni Ibra akimwelekeza Saidi. Saidi alianza kazi ya kuidukua ile akaunti iliyotuma zile pesa. Saidi alipambana siku nzima akiwa anafanya hicho kitu, maana ilikuwa sio kazi ndogo. Oya, njooni bwana, mambo tayari. Saidi baada ya kukamilisha aliwaita akiwa na furaha. Akina Ibra alikuja fasta kushuhudia. Kwa hiyo I say mambo fresh eh? Ndio hivyo mambo tayari. Hadi password ya akaunti umeijua? Hadija aliuliza kwa shauku, maana alikuwa amini. Kila kitu kipo peupe kabisa. Angalieni wenyewe hapo. Saidi alijipaisha kwa kufanya kazi nzito. Akina Ibra waliangalia akaunti ya baba yake mdogo na Ibra ilivyokuwa imedukuliwa na waliona kila kitu. Akaunti hiyo ilikuwa na kiasi cha shilingi milioni 400. Sasa ilibakia kazi ndogo tu ya kuhamisha pesa hizo zote na kuhamisha kwenye akaunti yao. Da! Kwa hiyo tunahamisha zote ama? Saidi baada ya kuambiwa azihamishe hizo pesa aliamua kuuliza hivyo. Saidi, wewe mbona unauliza makofi polisi? Hamisha kila senti iliyopo kwenye hiyo akaunti. Ibra hakuwa na huruma hata kidogo juu ya baba yake mdogo. Huku upande wa baba yake mdogo na Ibra, yani Baba T, alikuwa amekaa nyumbani kwake akiwa na watu wake wanapanga mipango jinsi ya kukabiliana na hao watu wanaowachezesha segere. Mara Baba T aliona kuna SMS inaingia kwenye simu yake. Alipoifungua na kuangalia aliona SMS.
Hongera, umefanikiwa kuhamisha pesa shilingi milioni 400 kutoka kwenye akaunti namba hiyo kwenda namba hiyo. Baba T baada ya kusoma ujumbe huo alitumbua macho na kuzimia. Ilipita siku nzima akiwa hajazinduka. Alikuja kuzinduka kesho yake jioni. Alikuwa jamaa na hema kwa shida kweli. Rafiki zake akina Cobra hawakuwa mbali. Bosi, kwani imekuwaje? Baada ya kuzinduka alikutana na swali hilo kutoka kwa vijana wake. Cobra, huwezi amini tumeibiwa. Yaani hawa wapuuzi wamevuka mipaka na kudukua akaunti yangu, wamehamisha pesa zote. Baba T alikuwa anaelezea huku analia. Maisha yaliendelea huku kwa upande wa Baba T mambo yalikuwa yashaanza kuwa magumu. Japo alimtafuta mke wake na kufanikisha kumrudisha nyumbani. Ulipita mwezi, akina Ibra walikuwa wanaandaa mpango kabambe wa kukabiliana na Majei, maana Baba T tayari walikuwa wamempunguzia nguvu na walimwacha kwanza apumue. Kitu cha kwanza kwenye mpango akina Ibra walisambaza tetesi kwenye mitandao kwamba tajiri wa mji, yani Mama J, anahusika na uuzaji wa madawa ya kulevya. Pia anahusika na kuuza viungo vya binadamu. Hizo taarifa ziliwashtua watu wote kwenye huo mji, japo zilikuwa ni tetesi. Na lengo la kina Ibra kufanya hivyo lilikuwa ni kumshtua Mama J ili atambue kwamba madudu anayoyafanya kuna watu wanayajua, na akishashtuka lazima hao watu waliosambaza hizo taarifa atawatafuta tu. Taharuki hiyo ilifika mpaka kwa viongozi wa juu ambao walikuwa wanashirikiana na Majei katika biashara hizo, na walijaribu kupeleleza kwamba imekuwaje, ila hawakugundua nani kasambaza hizo taarifa. Yaani naona siku hizi nimeanza kuzoeleka vibaya, au kwa vile nishaacha kufanya matukio. Yaani anajitokeza tu paka mmoja anaamua kuandika vitu vyangu. Sasa Mandevu, nakupa kazi. Nataka utafute mapaka wote wanaozungumzia vibaya jina langu. Hao ndo watakuwa mfano. Mama J alikuwa amepaniki sana na alikuwa anatoa maagizo kwa vijana wake. Mama J akiwa bado anaendelea kuongea na vijana wake, mara kuna video clip iliingia kwenye simu yake. Mama J alitumbua macho huku akiwa haamini ile video. Bosi vipi, kuna shida? Mandevu aliuliza baada ya kuona bosi wake kadua. Mandevu, hapa tukifanya uzembe tutachafuka. Fanya kila liwezekanalo hawa wapuzi wakamatwe. Mama J aliongea huku akiwa anamuonyesha Mandevu ile video clip ambayo ilikuwa ikimuonyesha Mama J akiwa nyumbani kwake anafanya biashara madawa ya kulevya. Baada ya Mandevu kuangalia video ile, alimwahidi bosi kwamba atalifanyia kazi. Wakiwa bado hawajamaliza mazungumzo, iliingia SMS. SMS ile ilikuwa inasomeka hivi: yajayo yanafurahisha, vigezo na masharti kuzingatiwa. Akina Mandevu walichukua ile namba na kuipigia, ila ilipopokelewa iliongea automatically na kutoa maelekezo. Yani ilikuwa inafanya kama ilivyokuwa inafanya kwa Bati. Bosi tunafanyaje? Akina Mandevu walimuuliza bosi baada ya wote kusikia maelekezo hayo. Siwezi kuwapa wapuuzi kama hao pesa zangu zote hizo. Cha msingi fanyeni kuwatafuta hao watu. Mama J alipinga kutekeleza kile alichoambiwa. Huku upande wa kina Ibra walikuwa bado wanaendelea na mipango mingine. Sasa Hadija, cha kufanya hapa, fanya mpango kama tulivyofanya kwa baba mdogo, sawa? Inatakiwa tufanye mpango kwenye gari zote za Majei zitegeshwe kamera. Ibra alitoa maelekezo kwa Hadija. Ibra, nadhani raundi hii hayo mambo ya kamera na kuachia wewe. Maana siku ile naenda kutegesha kwenye gari la baba yako mdogo nusura nikamatwe. We nawe kwa uoga, basi au niachie mimi nitajua nafanyaje. Ulipita mwezi mmoja kina Ibra akiwa bado wanamfanyia upelelezi Majei, na ile video clip waliisambaza kwenye social media, ila Mama J hata hakuogopa wala hakuumbishwa kwa sababu alikuwa anajuana na viongozi wa juu. Akina Ibra katika kupeleleza kote mwezi mzima waligundua shughuli nyingi za Majei zinafanyika kwenye ile hoteli, na walijaribu kwenda kwenye ile hoteli ila hawakugundua kitu chochote cha tofauti. Na kwenye hoteli hiyo Mama J ilikuwa ni kila Jumapili lazima aende kukutana viongozi wakubwa maeneo hayo. Haikujulikana nini walikuwa wanazungumzia. Siku hiyo ilikuwa ni Jumapili. Akina Ibra waliamua kwenda kuchukua chumba pale hotelini ili wapeleleze huwa akina Mama J na watu wake wanaingia kwenye chumba kipi. Na walijua siku hiyo jioni lazima Mama J aje maeneo hayo. Kama kawaida, Mama J na watu wale walifika maeneo hayo. Baada ya kufika tu, Walienda kwenye chumba kimoja ambacho kilikuwa kinaonekana kama toilet na juu kiliandikwa VIP toilet. Na kwenye choo hicho hakuruhusiwa kuingia mtu yeyote yule zaidi ya wale watu maalum ambao wana kitambulisho maalum cha kuingia kwenye choo hicho. Akina Ibra walishangaa kweli na waligundua kwenye hicho choo kuna kitu, maana haiwezekani choo kimoja waingie watu zaidi ya 20, tena jinsia tofauti. Ibra, kuingia huko ndani haiwezekani na inaonekana kuna ulinzi mkubwa mno. Cha msingi hapa turudi nyumbani tukajipange vizuri. Yaani hapa inabidi tupange mpango wetu vizuri, turudi tu nyumbani. Hilo lilikuwa ni wazo la Hadija. Je, nini kitatokea? Akina Ibra watafanikiwa kuingia kwenye hicho chumba kinachoonekana kama ni toilet? Hii ni sehemu ya 8 ya simulizi nzuri kabisa ya Zaidi ya Maumivu. Tukutane katika sehemu ya 9 kufahamu mengi zaidi ambayo yanaendelea. Sina la ziada mpaka hapa nilipofikia. Niliyekusimulia simulizi hii ni mimi Lucas Lumbas kutoka hapa Simulizi Mix. Bye bye.